Umeshatengeneza weak point kwenye mahusiano yako, na adui amepata mahali pa kusimamia. Sehemu nyingine anasema wala msimpe shetani au adui nafasi. Sasa wakumpa ni wewe na wakumnyima ni wewe, wala sio Mungu. Wewe ndio utampa nafasi au wewe utasema no. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipokuwa naondoka, nilimwaga mke wangu akaniambia wapelekee neno hili, labda nilichomeke hapa kabla sijaendelea, na especially pande zote, lakini especially wakina dada. Akasema wapelekee likalichomeke hilo. Akasema mdada au mkaka ni mtu wa thamani sana, lakini thamani yake iko kwenye maamuzi alionayo. Kushuka au kupanda kwa thamani yake iko kwenye maamuzi alionayo. Akasema waambie usijipeleke kwa mwanaume. Kitu cha thamani huwa kinatafutwa. Kitu cha thamani huwezi tu hakionekani onekani hovyo. We angalia dhahabu au almasi, unaweza kuiona ona tu namna hii, lakini mawe haya si unayaona yanaonekana tu, thamani yake ni ndogo. Alafu si unaona mengi kweli kweli yanauzwa lori sijui shilingi ngapi, 80,000 sijui elfu ngapi, mengi kweli kweli. Lakini dhahabu kapande kadogo tu kanauzwaje? Nikiuliza waliovaa cheni za dhahabu hapa, mtaweza kukimbia wengine. Yeah? Mtaweza. Kwa nini? Kwa sababu ina thamani. Kwa hiyo mtoto wa kiume lazima utengeneze thamani yako. Mtoto wa kike lazima utengeneze thamani yako, kwamba umenitaka mimi, lazima ujue ni kitu cha thamani. Huwezi kukipata kiurahisi rahisi tu namna hii, kwamba oh, sasa tuanze nani? Sio mimi, labda mtu mwingine. Sasa hili ni neno tu nimelichomekea, nilipewa na mke wangu asubuhi wakati natoka. Kwa hiyo lichukue hilo. Jione wewe kama kitu cha thamani, na anayekutafuta lazima atoe jasho kukipata hiko kitu cha thamani. Maana wanasema easy come easy go. Yaani ukishajipeleka tu kirahisi rahisi namna hiyo, mimi nakwambia utaondoka kwa mtindo huo huo. Kwa mtindo huo huo tu. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema ghadhabu inaweza kuja katika mahusiano kwa sababu yoyote ile. Tulikuwa tunamwangalia Kaini pale. Yuko kwenye mahusiano na kaka yake katika hivyo na ndugu yake. Lakini ghadhabu ilikuja kwa Kaini kwa sababu sadaka ya kaka yake ya ndugu yake ilikuwa imepokelewa. Sadaka ya ndugu yake ilikuwa imepokelewa, ya kwake haikupokelewa kwa sababu hakufanya vyema. Sasa nasema ghadhabu katika mahusiano inaweza ikaja kwa sababu tofauti tofauti. Mume anaweza kuwa na ghadhabu kwa sababu mke amesoma sana kuliko yeye. Mke amesoma sana kuliko yeye. Kwa hiyo kile ambacho mke anakisema yeye kwenye ubongo wake na tafsiri kama vile anapelekeshwa, au mwanamke anajidai sana kwa sababu amesoma, anafikiri kwamba yeye ana mawazo yani Ibilisi anatengeneza mazingira haya. Kwa hiyo unaweza ukakuta mwenzi wako anajaa ghadhabu bila wewe kujua. Ni hasira hasira tu, lakini kumbe kashajengewa dhana huku ndani. Na mimi nafundisha out of experience. Nimeona kwa watu ninaowafahamu walioana vizuri tu, lakini mwanaume hakuwa na potential. Tena mwanaume alikuwa mwalimu, alimuoa mwanafunzi wake. Baada ya kwamba amemaliza na nini, akamvuta ndani. Mwalimu hakuwa na potential ya kujiongeza ongeza na kujiendeleza. Yeye alikuwa ameshafika hapo, akaona kwamba mwalimu wa sekondari. Mwanamke yule alikuwa na potential kutaka kunijiende, kwa hiyo akasoma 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 mpaka akaja kuwa na masters. Lakini mwanaume hakuipokea ile kama ni kitu chenye kuleta faida kwenye nini? Kwenye ndoa au kwenye familia. Akaipokea negative.
Kwa hiyo kila mama anachokisema, sema unajidai umesoma sana wewe. Kila anachokisema wewe unajidai wewe mwanamke tu. Yaani anataka kumuonyesha kwamba pamoja na elimu yako you are just a woman. Ni kweli. Siku moja nilikuwa namwambia mtoto wangu, wewe angalia usifanye fanya mambo kama mwanamke. Sema, ah, kwani baba mwanamke ana shida gani? Ananizodoa. Kwani mwanamke ana shida gani? Mtoto wangu wa kiume. Si ni mtu tu. Yaani akawa ananiondoa kwenye ile dhana kwamba kwani unamuonaje we mwanamke unamuona mpaka unaposema nisiwe kama mwanamke, kwani we mwanamke umemweka katika mtazamo gani? Umeona? Kwa hiyo dhana ile ulionayo kama mwanaume kwamba mwanamke ni wa chini tu au ni wa hivyo, kwa hiyo unapopata elimu chochote anachokuambia unajaa ghadhabu. Ndio maana nasema ghadhabu inaweza kutengenezwa na kitu chochote. Kaini alijaa ghadhabu kwa sababu tu ya kakake kufanikiwa, kukubaliwa. Yeye hakutenda vyema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanaume yule alikuwa anafikiri kwamba mama huyu suggestion yote anayotoa elimu ndio inayoongea au hela yake ndio inayoongea. Na ni mtazamo hasi kabisa. Lakini pia kwa mama hali kadhalika, ghadhabu inaweza ikaja kwa sababu tu hana utashi sahihi kwa habari ya mume wake. Nakumbuka wakati nimenunua kigari changu kile. Sasa mke wangu alikuwa hajui kuendesha gari. Kwa hiyo wakati mwingine ananiambia, bwana, niko mahali fulani, naomba unipitie. Mimi namwambia basi sogea sogea kidogo, sogea sogea kidogo nikukute mahali fulani. Yaani anakasirika, anapata ghadhabu kwa ufahamu wake aliyokuwa nao yeye kwamba hey, kwa sababu gari la kwako sina nini, ndio maana umeona anajaa nini ghadhabu. Haoni tena kwamba gari ni la kwetu, anaona kwamba gari ni la kwangu, kisa tu nimefanya nini, nimemwambia sogea sogea kidogo basi. Au wakati mwingine ananiambia nina programu hii, namwambia kwa kweli ya kwangu leo imebana, naomba tu upande daladala. Ndio sina nini. Huyu ninayezungumza ni mke wangu mimi. Sawa sawa jamani, ni mke wangu mimi. Anajaa ghadhabu. Lakini baadaye akajifunza kuendesha gari, akaweza kuendesha gari. Wakati mwingine yeye anatoka, mimi nakuwa na programu zangu zingine. Namwambia bwana, hebu nipitie hapa. Basi baba sogea. Nikamwambia unaona sasa? Unaona sasa? Ananiambia sasa mimi nitapita hivi nafanya hivi. Nikamwambia basi panda daladala. Nikamwambia sawa, mimi sina shida, mimi daladala napanda. Lakini kumbuka wewe wakati ule ulikuwa unafanyaje? Kwa hiyo ni kwamba tu kwa sababu lilikuwa swala sio linalomgusa yeye. Lakini mimi mara nyingi tu naambia wewe nenda na gari, mimi nitapanda tu daladala. Naenda na mizunguko yangu na daladala na narudi, namwacha na kwenda na program zake. Lakini yeye wakati ule alikuwa anafanya nini? Anajaa ghadhabu. Gari la kwako, maneno mengi yasiyo na sababu. Lakini kumbe ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kawaida tu kwamba bwana, hapa mimi jiografia niliyokaa ni hebu sogea kidogo, panda daladala, vutika mpaka mahali fulani nikupige. Ni swala kawaida tu kabisa. Na mimi mara nyingi tu nataka kuambia wadogo zangu, mara nyingi tu nimemwambia wewe una program zako, nenda hii siku nzima wewe na mimi nitapanda daladala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kuambia nawajengea uwezo kwamba ufahamu kwamba ghadhabu inaweza kutengenezwa na mazingira yoyote na kwa vitu vya kijinga tu. Na kwa vitu vya kijinga tu. Ndio maana kwenye maisha haya kila kitu ukikichukulia kwa seriousness ya namna ile, huwezi kutunza mahusiano hata kidogo. Huwezi kutunza mahusiano. Kwamba mimi ni mwanaume, kwa hiyo ndio lazima nitembee na gari, kwa hiyo siwezi kupanda daladala. Kwa nini? Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na dhana hiyo kwamba labda kwa sehemu kubwa wewe ndio ulichangia kununua kwa hilo gari, kwa hiyo unaona kama hustahili kupanda daladala. Hakuna. Kikishaingia ndani ni cha kwenu, hata kama wewe ulichangia 100%. Bwana asifiwe sana. Sasa Kaini hakuweza kujitawala, hakuweza kuidhibiti ile ghadhabu. Ile ghadhabu Ikampelekea kutunga madhara, kutunga uovu. Akamwambia ndugu yake, twende uwandani tukacheze. Kumbe tayari ile ghadhabu imeshajenga, imetunga mimba, inataka kuzaa mtoto sasa. Ndugu yake hana hili na hili, wako kwenye mahusiano. Lakini alivyokwenda kule uwandani akamuinukia, Biblia inasema akamuua. Na ndio maana watoto wa kiume tulikuwa hapa juzi ile tukasema kwamba Mungu anataka sana mtu ajitawale yeye mwenyewe, ajikontrol yeye mwenyewe. Kasema tunda la Roho tulisoma pale kwamba ni uvumilivu, sijui upendo, kiasi. Kiasi anasema self control, controlling yourself. Na tulizungumza sana kama kwenye mahusiano usitamani sana kumcontrol mwenzako, tamani sana kujicontrol wewe mwenyewe, hisia zako, namna unavyowaza, namna unavyofikiri, namna usitake kucontrol, uwe na responsibility wewe mwenyewe, unavyowaza, unavyofikiri, unavyotafakari. Lakini ukishindwa kujicontrol, wewe ndio utakuwa sababu ya mpasuko kwenye mahusiano. Na tukasema ile filosofia ya bwana mmoja aliyosema, if you want to conquer the world, conquer first yourself. Kama unataka kuushinda ulimwengu, jishinde kwanza wewe mwenyewe. Na kama unataka kuyashinda mahusiano yako na mwenzako, jishinde kwanza wewe mwenyewe. Jitawale wewe mwenyewe. Tawala hisia zako, tawala fahamu zako, tawala kuwaza kwako, tawala mihemko yako, tawala appetite zako, tawala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye mahusiano mengi watu tunataka kuwatawala wenzetu tu, lakini hatutaki ku reflect maisha yetu wenyewe tukajiwekea control. Hatutaki, tunataka tu kutawala. Sasa tukasoma, na leo nataka nikusomee Mithali 25 mstari wa 28, anasema asiyetawala roho yake, au lile neno roho sehemu nyingine imetafsirika kama nafsi, nafsi yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Yaani hilo andiko lisikutoke maishani mwako. Ukishindwa kuitawala nafsi yako, yani wewe ni kama mtu aliyekuwa kwenye mahusiano ambayo yamebomoka. Mahusiano ambayo, kwa sababu unaposhindwa kujitawala, anything can happen, kama ilivyotokea kwa Kaini. Ameshindwa kujitawala, akaruhusu ghadhabu yake iende ikatekeleze uovu. Iende ikatekeleze uovu. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukawa unawaza, vingine ni sahihi, vingine sio sahihi kwa habari ya mwenzi wako. Na tumejipaga uhalali kwamba kila tunachowaza kumuhusu mwenzetu au mwenzangu ni kitu sahihi. Ndio tumejiwekeaga hivyo kwamba chochote nitakachokiwaza mimi kumuhusu mwenzangu ni sahihi, hata kama sio sahihi. Nikutolee mfano. Kulikuwa na couple moja, watu fulani wameoana, vijana tu. Sasa walikuwa wanapita kwenye kipindi kigumu sana. Wanapita kwenye kipindi kigumu sana cha maisha. Hawana fedha na nini. Sasa siku hiyo mwanaume akaona kwamba kwenye simu ya mwanamke kuna kiasi fulani cha fedha. Yeye moja kwa moja akajiridhisha kwamba ile pesa imetumwa na mwanaume. Kwa hiyo akamuuliza, hii pesa nani kakutumia? Maana wote tunahangaika hapa, hatuna pesa. Si vibaya kumuuliza mkeo namna nani kakutumia. Akamueleza. Lakini yeye hakutaka kukubaliana na ile hali, akataka kuyakubali mawazo yake yeye zaidi. Mwisho wa siku mimi nikawa najiuliza, tunasema kwani huyu mkeo hana marafiki? Anaweza kusema bwana, nimepigika kweli, naomba tu nitumie angalau hata 100,000. Au hana ndugu anayeweza kusema kwamba naomba Sources ziko nyingi tu. Kwa hiyo utajipa wakati mgumu bure kuanza kufukua makaburi ambayo hayafukuliki. Umeona? Wewe ameshakwambia kwamba hii pesa nimetumiwa na mtu fulani. Yani jaribu kuamini hivyo, kwa sababu mimi naamini kwamba chochote kinachofanyika gizani Mungu anakipa muda tu, kitadhihirika. Kwa hiyo usitake kutumia nguvu kubwa sana kulazimisha wewe kukifunua.
We mshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante na kushukuru katika mahusiano yetu haya. Lolote lilolagiza wewe utalifunua. Mimi nakwambia utashangaa, zitakuja zenyewe tu. Mungu atakufunulia kama ni maovu kweli, atakufunulia bila kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo unawezekana ukaharibu kwa mikono yako mwenyewe, kumbe hela ilitoka mahali salama tu. Hela ilitoka mahali salama tu. Ni kama vile utake kusema kwamba mke wako yani sasa ndio unamchunga chunga bwana. Huyu amesoma na watoto wa kiume huko shuleni, kama ni form 1, form 2, darasa 7, ana watu kibao. Aliyofanya nini? Aliyosoma nao wa kiume. Ana ndugu zake wengi tu wa kiume. Sasa ukitaka kusema hivyo manake huyu hata kuwa na, yani akiongea huyu ni nani? Wewe utajua kila mtu anayesalimia naye anaongea naye. Utapata tabu sana. Sana, nakwambia. Yaani wampe uhuru tu, akitaka kukwambia kwamba huyu kaka niliyomsalimia pale umemwona, tulisoma naye, mwambie asante, hakuna shida. Huyu dada tulisalimia, sawa sawa tu, kwa sababu wako wengi mno. Ukianza kuuliza huyu nani, huyu nani, ndugu yangu, huwezi. Sasa sisemi kwamba ni vibaya kuuliza, usinielewe hivyo, ni haki yako ya msingi kabisa, lakini lazima ujiwekee control. Kama ukitawaliwa na kitu kama hicho, kitaumiza mahusiano yako mwenyewe. Kifanye lakini kwa kiasi fulani, kwa kujitawala. Maana kuna mahali pengine kweli unaingia na mashaka, na ndio maana nakwambia si vibaya kuuliza, wewe uliza tu, lakini usifanye kwamba zile hisia zako ndio kitu sahihi. Mpaka utafute facts za kutosha, ujiridhishe, alafu ndio uingie kwenye maamuzi. Kwa hiyo mahusiano mengi yamebomoka kwa sababu watu wameshindwa kutawala hisia zao. Wameshindwa kutawala hisia zao.